Hili suala la kupenda linachanganywa kidogo. Kuna mtu anasema anapenda, kumbe ametamani. Kuna mtu anasema anapenda, kumbe amezoea. Sasa kuvichanganya hivi ndo kunatoa tafsiri mbaya kuhusu kupenda. Lakini upendo kama upendo una mafungu na unagawanyika.
Mimi nileteni majibu.
Kila mmoja hapa atanambia anampenda Mungu, kweli si kweli?
Mimi nileteni majibu. Tunampenda.
Ha?
Tunampenda Mungu.
Mnampenda?
Yeah.
Mnampenda.
Go deeper. Mimi nachoka.
Una wazazi wawili, baba yako na mama yako. Utasema moyo wangu ni mmoja, nimpende baba tu?
Hapana.
Sema kila mmoja ana daraja yake ndani ya hayo mapenzi ambayo unampenda. Na hizo daraja zinakuja kwa vile vitu ambavyo vinafanya uwapende. Kwa mfano, una watoto wanne, wote unawapenda, ila unasema huyu nampendea akili zake, najua shule atafanya vizuri. Huyu nampendea roho yake, akikua atawatunza ndugu zake. Kwa hiyo wote unawapenda kama wanao, lakini panakuja additional feature inayofanya useme kwa huyu kiupekee nampendea hiki. Sasa linapokuja swala la kwenye mahusiano sasa,
Hapo sasa.
hata ungekuwa na wake 30, wote unaweza ukawapenda.
Sio kweli dokta. Mapenzi samani.
Msikilize kwanza, msikilize kwanza.
Okay, acha nirudishe mkanda nyuma. Mimi sasa hivi na watoto 7. Sawa? Mungu akujalie nani Lilian uwe na watoto 30. Utawapenda hutawapenda? Kwa nini?
Nitawapenda ni watoto wangu.
Sababu mimi
Sasa upendo hauna sababu.
Ngoja
nimelea watoto wa dadangu.
Ngoja
niwasaidieni kwanza.
Hebu ngoja atusaidie
tusaidie King.
Ngoja niwasaidieni.
sasa.
Unajua ifike hatua tuishi katika mazingira ya kuukubali ukweli.
Sawa.
Tusiishi kwa perception tu nafsi zetu zinavyotamani. Binadamu tunapenda tusikie kile ambacho nafsi inakitamani. Hatupendi kusikia kile ambacho ndio cha ukweli halisi. Nyie ni wanawake, mimi ndio mwanaume. Na mimi nakwambieni hivi, sisi wanaume tunaweza kupenda wanawake hata 500 na tukawapenda wote.
Ah, come on, dokta. Mimi nitaingia chini ya meza dokta.
Nisikilize. Nisikilize, nisikilize.
How? How?
Nisikilize.
Kawapenda, kawatamani.
Nisikilize.
Ukimkatisha
Wakichoka unapiga chini.
Nisikilize.
Mpe nafasi kwanza azungumze.
Ndio hapo nataka labda nirudi nyuma niwaambieni nini kutamani, nini kuzoea, nini kupenda. Tukirejea kwenye mada ya huyu mwanamke ambaye alimsumbua mwanamke mwenzie, mmezunguka tu, ila ukweli uko hivi. Chochote alicho nacho mwanamke, sasa ndio nikwambieni nyie wanawake hapa na mnavyojidai na kujivuna, chochote mlicho nacho nyie ambacho hamjakitengeneza nyie huwa hakidumu kwa zaidi ya siku 93, yani periods hizi.
Hebu go deeper.
Njoo tena.
Maana yake hivi,
Go deeper hapo. Yeah.
Tena.
wewe una uzuri kama Beyonce yule wa Marekani, au kamlete Miss World, umkabidhi mtu yoyote ambaye unasema huyu mtu ni wa chini sana kwa level ya huyu, halafu umpe ndani ya siku 90, yule mtu uliyemtoa kule Marekani ni wa kawaida sana kwa huyu mtu uliyemkabidhi.
I understand.
Naeleweka vizuri?
Sana.
Yaani wewe hapo ulipo, umependa hujapenda, kwa mumeo au mpenzi wako ambaye umeshadumu naye kwa zaidi ya siku 93, wewe ni wa kawaida sana.
Ila wa nje moto.
Cha utofauti no. Cha utofauti kitakachofanya usio wa kawaida ni yale matendo unayoyafanya wewe. Ile sura uliopewa na Mungu hainaga kazi tena. Ile kalio ambalo hukujitengenezea wewe halina kazi tena.
imeshakuwa ya kawaida,
Used tunasema.
imeshakuwa la kawaida.
Rangi yako ni nyeupe au ni black and beauty huwa haina thamani tena kipindi hicho. Ni ya kawaida mno. Cha thamani ni yale matendo unayoyatenda wewe. Na kama kuna mahala pa kushikilia, na kama kuna vile vipande alivyosema mama yangu, kama alikuwa anamaanisha hivyo, ni hivyo vipande vya yale unayoyatenda wewe. Yale uliyokutwa nayo ndiyo huwa yanaleta tamaa. Yaani yale huwa ni kivuto, ni kama vile harufu ya ua inayomvuta nyuki. Kile ulicho nacho wewe, sura nzuri, shepu nzuri, mwendo mzuri, ni kama vile harufu iliyo kwenye ua inayomvuta nyuki. Nyuki akishafika, ndo huyo mwanaume ameshakutamani kwa hiyo sura, whatever. Akishakupata ndani ya siku 90, vyote ni vya kawaida. Mwingine ndo anaviona vya thamani vile.
Kwa sababu hajavipata.
Na kuna wakati mwingine, nakupeni kitu cha rahisi sana, mnaweza hata msielewe. Mimi mke wangu na uzuri wote alio nao, naweza nikamuona mke wa mwenzangu, madhali sijamuona, Nikisema sijamuona sina maana sijamuona machoni, yani sijamuona, yani mmenielewa eh?
Nimesha kusoma. Yeah.
Mimi nikawa namtamani yule, halafu na mume wa yule akawa anamtamani mke wangu.
Akawa anamtamani
Lakini what happens ni kwamba tukisema tubadilishane ndani ya siku 90, na yeye kule kishamuona yule wa kawaida na mimi huku kishamuona wa kawaida.
siku 90 nyingi.
Huo ni upumbavu wa sisi wanaume tunao tayari, na there is no way nyie wanawake mtatubadilisha. What you need to know, inabidi muukubali ukweli kwamba hawa waume zetu wana maradhi. Hayo ndiyo maradhi yetu. Na jinsi ya kuwatibu ni kuwatibu kwa njia za taratibu. Na bahati mbaya niweke vizuri wanaume wenzangu, naomba niwasaliti tu leo kwamba sisi wanaume wenyewe kwanza hatujui tunachokitaka na hatutaki tunachokijua.
Asante. Hashtag.
Sijui kama imeeleweka.
Naomba rudia. Rudia tena.
Niongezee hapo
Sisi wanaume hatujui tunachokitaka na hatutaki tunachokijua.
Na hamtaki. Nimekuelewa.
jua.
Yaani ukishakaa nacho siku 90 huwa ni cha kawaida.
Ukitaki tena.
Kwa hiyo ni
Kile ambacho hujakigusa kile huenda ni kabinti tu maskini, kasichana kakazi kanajistiristiri, roho inataka pale. Kenyewe hakajui kwamba kakikufunulia na kenyewe siku 90
Siku 90.
Katakuwa used.
hamna tena, na itabidi kazi kafukuzwe ili aweze kuja mwingine. Kwa tukija kwenye suala la ule mvuto, ni kwa ajili ya kutamani na kumvuta mwanaume. Akishakaa na wewe mama, chakalika, wewe unafanya nini? Kwa sababu kawaida kuna vikao vile vya kindugu vile kwamba mimi mke wangu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, labda ndugu anakuita, bwana wewe tumesikia mke wako anakupiga mpaka makofi, kwa nini unavumilia? Au mke wako anafukuza ndugu zako, kwa nini unavumilia? Hakuna mwanaume anasema ninavumilia kwa sababu mke wangu ana jicho zuri. Huwa hakunaga mwanaume wa hivyo. Au eti mimi navumilia tu hata akinitukana sawa kwa sababu amejaliwa huku nyuma.
Hapana.
Hakunaga mwanaume anasema hivyo. Atasema hivi, navumilia kwa sababu labda ni msikivu. Navumilia ananitukana mbele za watu lakini anawaangalia sana ndugu zangu. Yaani huwa anataja kile unachokifanya, sio kile ulicho nacho, kwa sababu kwa kipindi hicho hakina thamani tena. Kwa hiyo mwanamke leo hii ambaye mimi nimempenda kama mwanamke, na nikimpenda kama mke nitampenda kama mke, kwa sababu na dada yangu nampenda, lakini nampenda kama nani? Kama dada tu, kama dada.
Kama dada.
Mama nampenda kama mama, mke nampenda kama mke. Lakini wakishakuwa wake zangu nitawapenda kama wake, lakini kipekee kila mwanamke kuna kile nitakachompendea, na hicho sicho alichopewa na Mungu, ni kile anachokifanya mwenyewe. Matendo yake yale anayoyafanya yeye ndio ataendelea kumpa credits. Hata nikaa kwenye interview, mimi wake zangu, mimi mke wangu fulani bana, nachompendea bana kitu hiki.
Kwa hiyo na wewe unaelewa, ngoja ngoja ngoja, twende taratibu mzee mzima.
Aya, uliza.
Kwa hiyo na wewe tuko pamoja na mheshimiwa, unapenda yani vipande vipande, kila mwanamke ana kipande chake, si ndio? Kuna point hapa umeongea kwamba mwanamke ukishaingia ndani baada ya zile siku 90 ngapi ulizo mention hapa, unatakiwa unakuwa used. Hamna kitu tena, yani unakuwa used kwamba hamna kipya kwako ambacho kile alikuonea mpaka akakutamania.
Yes.
Kwa hiyo inabidi ukee vile ambavyo vitamfanya yeye akukumbuke ama awe concentrated na wewe sana. Si ndo manake?
Naam.
Nirudi kwako. Kuna wake watatu, tunakwenda kuongeza wanne, wifi yetu wanne anakuja.
Naam.
Je, sijui swali litakuwa la ugomvi nyumbani, wake zako hawatapigana?
Uliza tu, hata hakuna shida. Hata kidogo.
Okay. Nataka nikuulize swali langu hivi. Je, katika yule wa kwanza uliyekuwa naye, ina maana kuna vitu vile ambavyo ulikuwa unasema wanawake mvishikilie vile vitu ambavyo vitafanya wanaume wananili. Ina maana yule wa kwanza hakuwa navyo. Tukasema sawa Dr. Mwaka labda wa kwanza hakuwa navyo, akaenda kwa wa pili. Wa pili naye kuna vya kwake ambavyo wa kwanza hana na wa pili hana, ukaenda kutafuta watatu. Sasa tunaenda wanne. Kwa hiyo ndio ulikuwa unamaanisha hivyo ama nimeelewa tofauti?
Tena ngoja nikusaidie.
Nisaidie babangu.
Hii kauli ya kusema eti jitahidi ufanye hivi, ufanye hivi mwanaume asiende nje.
Ya uongo.
Wanawake mnajidanganya.
Okay.
Mwanaume akienda nje, it is not about you.
Hey! Naomba tuende break. Naomba tuende break, tutarudi baadaye.
Kabisa.
Anasema hivi Dr. Mwaka, mwanaume akienda nje, it's not about you. Yani haihusiani kabisa na wewe mke.
Dada kasikia?
Haihusiani kabisa na mke. Hindu, umesikia? It's not about you, it's about that man.
Nilikuwa nasema wanawake wanajitesa sana wakati mwingine. Wanavichukulia vitu personally wakati hawapaswi kufanya hivyo.
Yaani mwanaume akicheat sio wewe, ni yeye. Yaani wanaume wenzangu, naomba mnisamehe, nitawasaliti tena.
Hujasababisha.
Sisi wanaume we cheat out of our own stupidity.
Tunachepuka kwa ujinga wetu wenyewe.
Yaani ile ya kuambia na nyie kuwatia kisingizio ni kasehemu ka kisingizio kadogo tu, lakini sehemu kubwa tunachiti kwa wehu wetu sisi wenyewe tu. Na wala huwa haina maana kwamba eti nyie hatuwapendi tena, wala haina maana hatuwaheshimu tena, haina maana hatuwajali tena. Na hivi mkiweza kuvipambanua mtaishi maisha mazuri sana. Alichoongea Mama Mgwira aliongea kitu cha maana sana. Yaani wewe una mumeo ndani ya nyumba, ni sawasawa na mpo ndani ya gari, halafu unatumia nguvu kubwa kupigana na anayetembea kwa miguu. Wewe mme ameshakupa nafasi ya kuwa mke, uko ndani ya nyumba, una muda wote wa kuweza kuonesha namna gani za kumtunza, kumjali, kumheshimu zaidi ya yule ambaye anamuona masaa mawili kwa wiki. Tumia nafasi yako. Lakini namaanisha utumie nafasi yako namna gani? Tengeneza kile kitu ambacho mumeo unasema hivi leo bwana, mimi leo hivi tufanye mume wangu ameniacha au nimeondoka au nimekufa. Ni kitu gani cha kipekee ambacho atapata tabu sana kukipata kwa mwanamke mwingine? Ni kipi? Yaani issue ni kwamba hivyo vipande vipande, kila kipande kinatosha. Yaani wewe mwanamke, wewe ulivyo, hutakiwi ujue kila kitu. You don't need to know everything. Wala usijitese, kwa sababu mwanamume kwanza nishasema wala hajui anataka nini. Unajisumbua kuleta vitu 1000 vya kazi gani? Mimi nashauri hebu kuwa expert kwenye kitu kimoja ambacho unasema hiki akiniacha leo kweli atakipata, lakini kwa tabu sana.
Wow.
Ni kipi?
Hebu naomba unipe mfano, mimi ikiwa kama mwanamke nataka kukijua, dokta, nielewe, nifundishe hichi kitu kimoja, nipe mfano.
Mfano rahisi, ndio mfano rahisi. Tangu siku niliyomuoa mpaka leo, huu ni mwaka wa 10, sijawahi kutokea kitandani nikamwacha yeye.
Yaani mtaratibu.
Anaamka wa kwanza.
Miaka yote 10 niliyoishi naye, naamshwa aidha na uji au na supu nikiwa kitandani.
Nachoka mie, nachoka.
Wow.
Yaweza kuwa ni kitu kidogo sana, lakini consistency ya miaka 10, nasema kweli nitapata mwanamke mwenye shape kama ile, nitampata, wako wengi tu.
Wow.
Mwenye sura kama ile nitampata, wako wengi tu. Lakini mwenye kuwa na consistency hiyo, jasho litanitoka
Yaani kwamba yani unaamshwa baby, food on the
every day for 10 years. Sio inaeleweka vizuri? Sio kajaribu leo, sio kajaribu leo kesho kashindwa.
Yaani mimi nimefurahi kitu kimoja.
Hiyo ndiyo tabia yake, ndiyo hivyo miaka yote.
Yaani kabla hujapiga mswaki dokta, unaletewa uji.
Mimi mswaki wangu ni uji au supu, na
Sasa jamani,
Inaitwa bed and breakfast.
ninabembelezwa kitandani niamke. Na hata nikisema na ratiba ya kuamka saa 10 leo naenda sehemu fulani, saa 9 yeye atakuwa ameshaamka tayari na hayo ameshayaandaa.
ngoja niongezee hapo hapo dokta, au unaendelea?
Samahani, ngoja
Endelea.
No, ngoja
Haya.
Dr.
amalizie.
Mwaka
Mimi najisikia
niweke vizuri.
Amalizie, ehe.
ndani ya moyo wangu.
Hicho ni kitu kidogo sana, wala sio kikubwa, hata wewe unaweza kesho.
Yeah.
Lakini kukifanya mfululizo miaka 10 hakipo ndani mwako.
Kwa sababu hakipo ndani mwangu sitaweza.
Kwa hiyo leo nikimwacha au akiondoka siombei, nitasema da, natafuta mwanamke mwingine a replace ile nafasi, kuanza kumfundisha mpaka aweze lile.
Nazoee.
Sasa hicho ni kimoja. Kuna vingi ambavyo wanawake mnaweza kufanya.
Naomba unitolee mfano ndani ya moyo wangu najisikia uwataji wote kwa sababu ya kitu fulani.
Miongoni mwa vitu ambavyo wanaume wanataka ni kueleweka, kitu ambacho wanawake mpende kukifanya, lakini mwanamke anapenda, mwanaume anapenda umuelewe. Yaani leo hii naambia mke wangu, najua yeye kesho jua halitatokea huku, litatokea huku.
Anakuamini.
Yaani anasema mume wangu inawezekana. Yaani she is that kind of person. Yaani ananiamini kwa kiwango ambacho sio kiwango cha kawaida.
Nitakupiga vibaya leo wewe.
Na imani yake hiyo imenitoa mbali na kunifikisha hapa nilipo. Respect ninayompa mke wangu ni kwamba aliniamini kwenye vitu ambavyo hakuna yeyote ambaye angeweza kuniamini, lakini nikavifanya halafu nikafanikiwa. Kwa hiyo nikimwacha nasema hivi, mwanamke mwenye sura kama ile wako wengi wamejaa hivi, unajua wanawake mpo wengi.
Tunajua.
Mwenye shape kama ile, nikienda tu hapo tu Arusha Arusha ndani ndani pale, amna, kuna vijijini hapo wapo wenye sura nzuri, wenye shape nzuri na wana hali ngumu tu za maisha, hata 10 nitaleta.
Mlimani City.
Lakini kumpata mwanamke ambaye atanielewa at that level, najua itanipa tabu sana.
Atajua
Ni mwanamke ambaye anaweza akacheka huku analia.
Vipande vipande.
Yaani ananitii kwa kiwango ambacho ana msumari wa moto kifuani wa kufanya alie, nikimwambia cheka atacheka.
Kitu ambacho kanda basi karabase kerebosa.
Na majini.
Yaani nisikilize.
Hii meza mimi naruhusiwa kuingia au show hairuhusu?
Dokta, sio unyanyasaji huo?
Nasema
Jamani, mimi nafikiri tungemwacha kwanza Dr. Mwaka.
hivi, yeye ananitii kwa level hiyo.
Yani kwamba nini? Mrudie tena.
Utii alionao juu yangu mimi, anaweza hata kucheka mahala ambapo anastahili kulia, mradi tu mimi nimemwambia acheke.
So long as wewe umesema.
Nitakuwa nikitumia hiyo nafasi vibaya, itakuwa ni unyanyasaji. Na kweli akimtii mpumbavu, utii huo, yule mpumbavu anaweza akatake advantage akamnyanyasa. Lakini mimi kwa sababu nakijua na ninajua thamani yake na nakitunza kwa mikono miwili, kwa sababu najua dunia ya leo kumpata mwanamke atakaye kutii katika utii wa level hiyo ni kazi sana. Ingawa ndiyo kazi yenu wanawake. Kwanza nyie wanawake hata kutupenda mnajipendekeza.
Tupe, tupe, tupe.
Mwanamke ameumbwa kwa ajili ya kumtii na kumheshimu mumewe.
Very true.
Kweli.
Sisi tumeumbwa kwa ajili ya kuwapenda, kuwatunza, kuwahudumia.
Ni kweli. Kupenda. Yes.
Kwa wewe ukinipenda umejipendekeza tu.
Heshima yangu naijua mimi unipende.
Ila wewe utii wako wewe mimi ndo na utafsiri kwamba ni mapenzi. Yaani ukinitii mimi nasema unanipenda. Kwa hiyo hiyo ya kunyanyasa mamangu haitakuwepo kama ule utii utaenda kwa mtu anayejua thamani yake.
Thamani yake it's true.
Kabla sijamruhusu Dada Jamila aongee, Dokta, mimi kwa heshima na taadhima kabisa nataka kujua. Umeongelea kwa sababu umeongea ni kama umejibu majibu maswali niliyokuwa nayo ya vipande vipande. It's true. Yani kwa mantiki hiyo ninakubaliana kwamba kuna
Kwa maelezo yake.
Story yenye ukweli.
vipande vipande. Yani kila mtu ana kitu chake na utapenda tofauti. Mimi nataka tuende deep na sikubali kukosa.
Na sikubali kukikosa.
Mimi ninakuchukua kakaangu na kupeleka kitandani. Na hama natoka jikoni, natoka wapi, naenda chumbani. Ushanielewa? Huku chumbani nataka kujua, manake tumeongea hapa, Bi Jamila anakuambia kuna kujipindapinda, kuna kuwa kichaa, kuna mizuka lazima ipande and everything. Nataka kujua, mimi nilikuwa najua wanawake maumbile yetu wote ni sawa.
Kitanda kitengenezi Mungu.
Nilikuwa najua mwanamke ameumbwa hivyo, haijalishi huyu na shape, huyu hana shape.
Kitanda kitanda kitengenezi.
Dokta, ninataka kujua mwanamke ni sawa kule ndani, lakini nataka kuuliza wewe kakaangu, na kuuliza wanawake wote ni sawa kwamba when you sleep with me and you go sleep with Vi, it will be different? Nimeongea kizungu kuonyesha msisitizo. Au kuna usawa? Kwa sababu tunajaribu kutafuta hicho kitu ambacho wanataka kwenda na kukitafuta ni kipi ambacho mimi sina, kwa sababu kama nyonyo ninayo, kama makalio ninayo, kama sura ninayo, ehe, what is it nataka nime asante.
Kitovu ninacho, hips ninazo. Unataka nini? Ulimi utaunyonya nao. Mimi sio nyoka kwamba kiulimi changu kiko hivi. Mkubwa tu unakujaa mdomoni.
Jamani, mimi nimsaidie Dr.
Kwa hiyo yani nimeshusha kabisa sauti, anisaidie Anti Sadaka,
Mwaka kabla yeye hajasema.
Ongea taratibu sasa, watoto wasisikie.
are we the same? Na utujibu vizuri tu ili tusaidie. Unatusaidia kakaangu.
Kwa bahati mbaya sana bado wanawake mnajitesa tena.
Ndio hicho.
Kwa sababu hata huko mnakotaka kwenda, sawa, kwamba eti kwa nini aache huku aende huku.
Tunajikompea.
Ulimi kwani mimi sina? Narudia tena, ulimi wako wewe ameshaulamba tayari, anajua. Na akisha ulamba, yani hauna kipya tena, anatamani kuulamba ule ambao hajaulambaga bado, na ataulamba, ataukuta vile vile na wala hakuna shida, atajua huu ni kama vile vile tu, lakini kesho anataka akalambe na mwingine na anajua ni vile vile, sio kwamba eti hajui, lakini ataenda tu.
Akiulamba si sawa sawa.
Nikasema hivi, haka ni kauchizi ketu ambako tunako tayari, na ukijaribu kupigana nacho unakaa vile unapigana na ukuta.
Ambacho ndo amjuage mnataka nini.
Lakini zipo njia za kuweza angalau kukipunguza hadi kikaisha kabisa, zipo, tutazungumza hapo baadaye. Sitaki niambie wanawake kwamba haiwezekani, inawezekana sana.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the home of positive vibes.